Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mwijaku. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kutrend sana na kuzungumziwa mitandaoni ni baada ya Mwijaku kuonekana ameenda na Diamond kule Mwanza. Tunafahamu sasa hivi Diamond yuko Mwanza kwa ajili ya kupiga show. So Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameambatana naye kwenda huko. Na Mwijaku tunafahamu ni chawa wa Harmonize, kwa hiyo watu wameweza kushangazwa sana na kuona Mwijaku sasa hivi anamsifia Diamond Platnumz na kusema Diamond ana pesa, Diamond hana mkono wa birika, anatoa pesa kwa watu. Unaona bwana, Diamond ukimlilia shida muda wote saa yoyote anakupa pesa. Watu wameweza kushangazwa sana na hicho kitu. Wanajua Mwijaku alivyokuwa anamponda Diamond Platnumz kwamba bwana Diamond hana pesa, Diamond ni mbwembwe tu, mwambino, mchawi, mpumbavu. Unaona bwana, lakini sasa hivi wanamuona Mwijaku yuko sambamba kila kona, kila sehemu, kila chocho ambapo Diamond yupo basi na Mwijaku yuko pale. Alafu akiwa yeye pamoja na Baba Levo. Na Baba Levo anamwambia Mwijaku, kaa tulia tukupe maisha. Kule uliko unapotea. Mwijaku anasema ni kweli kabisa ndugu yangu, ni kweli kabisa. Unaona bwana, Baba Levo anamwambia Diamond, natakiwa mnunulie Mwijaku gari bwana. Achana na ile gari yake kama mkate ambayo aliweza kupewa na mke wake juzi kati hapa. Kwa hiyo Mwijaku watu wanamuona ni kama vile ni chawa ambaye hana msimamo. Yaani ni chawa ambaye kiukweli ana tanga tanga. Huwezi ukamkuta Baba Levo ameambatana na Harmonize kwenye tukio lolote ambalo Harmonize yupo, ukamkuta Baba Levo yuko anamshabikia, au ukamkuta Isazam yuko anamshabikia, au ukamkuta Juma Lokole yuko anamshabikia Harmonize. Lakini Mwijaku ameshindwa kabisa kuvumilia na kukaa sehemu moja, yeye amebaki kutapatapa. Kwa sasa Mange Kimambi baada ya kuona hivi amekuja na kupost hiyo video ambayo inamuonesha Mwijaku akiwa na Diamond pamoja na Baba Levo. Nadhani tuiangalie hapa alafu tuangalie Mange Kimambi kaandika nini.
Mimi sasa hivi ni kunguni, kunguni na mtoko na nili kwenye Alphard.
Gari nabadilisha gari. Gari baba, gari ya juu.
Diamond mnunulie huyu hata Pajero.
Gari ya juu.
Gari ya juu Pajero. Pajero.
Mwanza, we love you.
Pajero.
Gari ya juu baba.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema Harmonize inabidi awe makini jamani, maana Mwijaku uchawa wake ni wa kuvunia tumbo lake. Yaani ni kwamba anachumia tumbo lake, anapata pesa kwa ajili ya tumbo lake, anachokiangalia ni tumbo lake na haangalii utu, haangalii labda ataharibu kibarua, haangalii labda nini, kwamba Mwijaku uchawa wake ni wa kuchumia tumbo. So Harmonize inabidi awe makini kwa sababu mwisho wa siku utakuja ushangae Mwijaku anatoa siri huku anapeleka kule. Unaona bwana, kwa sababu Mwijaku kwa Harmonize anaingia vizuri, wanapiga story, mipango tofauti tofauti ambayo Harmonize aidha anakuwa anaipanga mle, Mwijaku namkuta naye yuko pale anatoa na ushauri, lakini mwisho wa siku akija kumuona tena kwa Diamond, basi kwa namna moja nyingine hapo siri zikishavuja tuhuma zitaenda kwa Mwijaku. Huyu hapa akaja akasema kwamba sijui kuhusu nyie, lakini Mwijaku namkubali kinyama, anacheza pati yake kumeki mane. Unaona bwana kwamba mjini akili nguvu peleka shambani. Mwijaku anacheza mchezo vizuri kumeki mane. Kwa sababu kwamba hata mimi nimeshamuelewa, nimeshaacha kumtukana. Huyu mtu ana akili, sio kama tunavyomchukulia. Kwa sababu kwamba exactly 100% watu wanamuona mwehu but anatengeneza pesa. Kwa sababu kwamba alafu watu wanamtukana lakini hatuachi kumfuatilia. Kwa sababu kwamba yani pesa hizi bwana hapo zikute akitulia atamwambia Diamond, nilipie kodi ya nyumba. Nilipie kodi ya nyumba nikueleze mganga wa Harmonize anapoishi ukampoteze kabisa yule dogo. Wengine sasa kwamba mambo ni mawili tu, mchukie milele au ungana naye. Ila Chibu wewe ni wengine sasa kwamba mambo ni mawili tu, okay. Sasa kwamba hawa ndo wanaofanya watu tuonekane tuna maneno mengi. Sasa kwamba jamani, Mwijaku kaanza kuwa mweupe kweli. WCB ni watu kweli WCB watu wanabadilika. Kwa sababu kwamba mimi Mwijaku namuelewa vizuri sana, sijui nyewe wenzangu jamani.
Huyu akaja akasema kwamba huyu ni njaa inamsumbua, kwa sababu kwamba endelea kumuelewa hivyo hivyo, kwa sababu kwamba Mnyamwezi kabisa ana make money, kwa sababu kwamba mimi nimeshamuelewaga siku nyingi mno, kwa sababu kwamba ongera kaka, manake mimi kila nikipekua kitabu chake kumsoma najishtukia nimesinzia. Okay. Kwa sababu kwamba MWIJAKU tofauti yake na Mashalavu ni maziwa tu. Mwingine akaja akasema kwamba Monde kafurahi meno 50 yote nje. Kwa sababu kwamba chezea chezea hela wewe, ndio maana wanawake wakiona mwanaume ana hela ni kama tumeona ng'ombe. Kwamba ndio maana wanawake wakiona mwanaume hana hela ni kama tumeona ng'ombe. Wale wanawake bana wana shida kweli kweli. Sasa kwamba mganga wa MWIJAKU inabidi mwisho wa mwaka amjengee gorofa, ampe crown moja. Kwa sababu kwamba pesa sabuni ya roho bwana. Kwa sababu kwamba utasikia eti Mwambino. Kwa sababu kwamba pesa pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba marefu kuwa machao wa Konde Gang na kuhamia kwa Domo. Kwa sababu kwamba lakini mnaona jinsi Mondi yupo anatuchokoza, lakini sisi tupo peace, tunataka mziki si maneno. Mondi anaweza kumaliza miezi mitatu bila kutoa wimbo, skendo tu za online. Mwingine hasa kwamba MWIJAKU na Mwambino wachafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba nani mwingine amtafute tajiri mmoja amchafue kwa maneno alafu akacheke naye namna hiyo. Serikali waandalie masomo ya uchawa, alafu wawe walimu kozi. Alafu wawe walimu kozi isomwe mwaka mmoja kupunguza makasiriko. Kwamba nani mwingine ambaye ana uwezo wa kumchafua tajiri kiasi ambacho MWIJAKU waga anamchafua Diamond, alafu mwisho wa siku akacheka ukafurahi pamoja kama hivyo. Kwa kweli ni vigumu sana, ni vigumu mno. Kwa sababu kwamba hawa jamaa wanajua namna ya kutumia watu kutengeneza pesa. Watu wanadhani ni wajinga, kumbe wapo smart sana. Kwa sababu kwamba jamani, duniani hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa sababu kwamba hawa machawa wanatuchanganya sana sisi. Kwa sababu kwamba in real life nobody hates Diamond Platnumz, ila tu wanamchukia kutokuwa naye karibu. Kwa sababu kwamba baada ya show anaanza kumuita Mwambino. Kwa sababu kwamba kama hawezi kupambana naye basi ungana naye, ndio kitu ambacho kakifanya MWIJAKU. Kwa sababu kwamba na utakuta kuna mtu anamchukia MWIJAKU wakati hata aeleweki yuko upande gani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.